The year of shouts of grace. Is the year of shouts of grace. Ni mwaka wa vigelegele vya neema. Ni mwaka wa vigelegele vya neema. Ni mwaka wa vigelegele vya neema. Are you ready for the power of the grace of God? If you're ready, come on somebody, say amen. Siku hii tutakuwa tena na heshima ya kuwa na mzee wetu. Mimi na mke wangu tunamheshimu na kumtambua kama baba yetu kiroho. Mzee wetu Dr. Edwin Misigaro kutokea Illinois nchini Marekani, ambaye ni mratibu na mshauri wa kituo cha wachungaji ambacho kina maono ya kuhudumia wachungaji wa bara la Afrika, anachokijenga yeye na mke wake Victoria maeneo ya kwa Matias Kibaha hapa Dar es Salaam. Lakini pia ni baba wa watoto watano na ni babu kwa wajukuu kadhaa, na ni mchungaji wa kanisa letu la Assemblies of God huko nchini Marekani katika jimbo la Illinois. Kwa heshima kubwa, ni kwa mara nyingine atakuwa akisema nasi. Basi kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe mchungaji Dr. Edwin Misigaro aweze kuleta maneno ya Bwana siku ya leo. Kama kanisa lenye njaa na shauku kutoka kwa Bwana, tafadhali fanye shangwe nzuri mbele za Bwana anapoleta maneno ya Mungu, mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kabla hujaketi, naomba tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu ili ukikaa ukae moja kwa moja. Yohana Mtakatifu sura ile ya pili. Tumekuwa na wakati mzuri baada ya asubuhi. Naomba Bwana atutembelee ibada hii pia kwa neema zake. Sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 10. Pale Maranatha tunapenda kusimama kwa sababu mgeni rasmi hapa sio Dr. Misigaro wala sio kiongozi wetu Dr. Nkone. Mgeni rasmi hapa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anahitaji kwa heshima yake tumsimamie sisi wote, hasa tunapoyasema maneno yake. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipomtindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, hiyo ni tafsiri ya Kiswahili tu, sababu katika Kiingereza anamuita mwanamke. Anasema, tuna nini na mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwepo huko mabalasi 6 ya maji, nayo yamekuwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila mmoja lapata kadiria nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana, ndipo huleta ile iliyo dhaifu.
Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Wewe umeiweka iliyo njema hata sasa. Mwanzo wa ishara hii Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake na wanafunzi wake wakamwamini. Bwana wetu Yesu Kristo, kama wale wanafunzi walivyokuamini na kama ule umati ulivyokujua kwa namna ya tofauti, tunaomba na sisi tukujue kwa namna ya tofauti katika mwaka huu 2020, kwa sababu ya neema yako. Uendelee kutufunika kwa uwepo wako katika jina la Yesu. Amen. Unaweza kuketi. Mwambie jirani yako, kaa mkao wa kula. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea mbele, ngoja nitoe shukurani, maana unaweza kufikiria tulisema ibada ya kwanza inatosha. Nao tunashukuru kwa mwaliko wa dokta pamoja na mama mchungaji wetu hapa, na ambaye ni mama yenu pia, na wachungaji wengineo na wazee wa kanisa. Napenda ninapoyaleta maneno ya Mungu asubuhi ya leo tuzingatie kitu kimoja, na kitu hicho ndio kichwa cha somo. Naona nimalize huo utangulizi kabla sijaleta kichwa cha somo ili usije ukasahau. Ni kweli ni Jumapili, ni mahubiri, ni mwaka 2020, lakini napenda ujue kitu kimoja. Tuko kwenye mwaka aliouchagua Bwana. Na hata mwaka jana sisi wahubiri tulisema huu ni mwaka aliouchagua Bwana. Lakini cha tofauti katika mwaka huu wa 2020 ni kwamba mwaka mwingine ambao namba zote zilifanana, yani zile za kwanza na zile za pili, ulikuwa ni mwaka 1919. Na mwaka mwingine ambao namba zile zitafanana ni mwaka 21 21. Kuanzia 20 20 20 mpaka 21 21 ni miaka 101. Tulio wengi hapa, kama Yesu atakuwa hajarudi kulichukua kanisa, hatutakuwepo. Mimi sitakuwepo. Wewe nitazame tu kama vile utakuwepo. Hutakuwepo. Miaka 101 kuanzia mwaka huu uendelee wewe kuishi sasali, haiwezekani. Tunakupenda sana, lakini 101 kuanzia leo. Kwa hiyo napenda nikwambie ya kwamba huu ni mwaka maalum, na ni mwaka ambao tumeona 2020 2020. Wale watu wa mabenki hapa, wale watunza fedha zetu, tunaambiwa hata kule Marekani huu ni mwaka ambao unapoandika check kupeleka kwa mtu usiandike namba moja tu, yani usiandike namba 20 kama tulivyozoea kuandika 2 2 19 au 3 3 au 3 5 19 mwaka uliopita. Usifanye hivyo kwa sababu wajanja wanaweza wakakuongezea namba pale mbele. Kwa hiyo lazima, kuna mtu wa benki hapa, haleluya. Kwa hiyo lazima uandike mwaka wote, yani mwaka wote 2020. Wajanja hawatakupata, hawatakuibia. Kwa hiyo maana yake nini? Mwaka 2020, kichwa cha somo ni kwamba ni mwaka wangu, sio mwaka wa mchungaji au mwaka wa wazee wa kanisa au mwaka wa nani. Ni mwaka wangu wa, hicho ndio kichwa. Kwangu mimi ni mwaka wa miujiza, ni mwaka wa supernatural, ni mwaka ambao namtarajia Mungu kwa namna ya tofauti. Kuna kijana yuko hapa, alikuwa ibada ya kwanza, sijui kama amebakia ibada ya pili. Alikuwa nami kanisani kwetu kule Marekani, alikuwa anasoma huko. Ameniambia pale, akaninong'oneza akasema, mzee, unahubiri na nguvu nyingi sana, natamani nguvu zaidi. Haleluya, natamani nguvu zaidi. Alivyonijua kule, Namuomba Mungu tangu mwaka uanze, is my year of the supernatural. Ni mwaka wa miujiza. Mwingine amesema uwe ni mwaka wangu wa ushindi kwa mambo fulani fulani. Uwe ni mwaka wangu wa Mungu kutengeneza ndoa. Sasa niliwaambia asubuhi, chakula kikishapikwa, unapokula unakula kwa mikono yako na mdomo wako mwenyewe. Hakuna anayekupikia halafu akakulisha. Haleluya! Maana tukiwa watu wazima lazima ujilishe mwenyewe na sio mgonjwa, lazima ujilishe mwenyewe. Kwa hiyo wewe weka pale kinachokuhusu mwaka huu ambacho unataka Bwana Yesu akutendee. Kwa hiyo dondoo la kwanza ni ule mstari wa pili. Dondoo la kwanza, kama unaandika notes. Dondoo la kwanza, Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Wanafunzi ni wa muhimu, lakini sio sana. Wa muhimu ni Yesu alikuwa harusini. Haleluya! Wa muhimu ni Yesu yuko katika mwaka huu wa 2020. Dr. Misigaro, unajua ningetamani niwe Amerika. Wewe hujui tu. Hamna. Wa muhimu ni Yesu awe katika maisha yako, kwa sababu huyo ndiye anayeleta mabadiliko. Katika taarifa hii au katika muujiza huu, bwana harusi hatajwi. Asubuhi kulikuwa na wachumba hapa wanavalishana pete na kuombewa baraka, lakini kwenye hii wao hatujui ni nani alikuwa bwana harusi, ni nani alikuwa bibi harusi. Tunajua tu mtu mmoja ambaye anatenda miujiza, jina lake ni Yesu. Haleluya! Alikuwepo harusini na ndiye aliyeleta mabadiliko. Hata hawakujua imekuwa kuwaje. Wao wanaanza kumpelekea taarifa yule mkuu wa meza pale, wanaleta taarifa kwa huyu bwana harusi kwamba wengine wao wanaweka divai ile mbaya mbaya inakuwa ya mwisho. Sasa wewe nzuri ndiyo imekuwa ya mwisho. Sifa sio za bwana harusi, sifa ni za Bwana Yesu. Haleluya! Ndiye aliyefanya mabadiliko na ndiye wa muhimu katika maisha yako. 2020 itakupita kama mwaka mwingine wowote, lakini swali linakuja, Mungu amekutendea nini katika mwaka huu? Huu mwaka ambao ni wa kipekee, ambao hautafanana na miaka mingine yoyote, ambao uko kinamna namna. Unasema dokta, wewe hujui, 2019 nimepita hili, nimepita hili, nimepita hili. Sasa huu utakuwaje wa tofauti? Huu utakuwa wa tofauti kwa sababu umemwalika. Sisemi hujaokoka, ila unamwalika katika kila hatua, katika kila jambo, katika kila uamuzi. Unasema Bwana Yesu karibu. Haleluya! Bwana Yesu karibu. Sitafanya decision yoyote, sitafanya maamuzi yoyote, sitafanya jambo lolote mpaka nimemkaribisha. Muhusishe 100%. Muhusishe yeye ambaye amekuchora katika vitanga vya mikono yake, yeye anayejua idadi ya nywele zako, wale wenye nywele, anakujua kuliko unavyojijua mwenyewe. Haleluya! Unajua katika kitabu cha Mathayo pale kwenye mlima wa mabadiliko sura ile ya 17 tunasoma ya kwamba akatokea Musa, akatokea pamoja na Eliya. Musa alisimamia sheria na Eliya alisimamia nini? Alisimamia manabii. Hawa ndio walikuwa wenyewe. Kusoma tangu mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 8 unaona kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu kinachojitokeza pale ni kwamba baadaye Musa na Eliya walipotea. Hofu iliwajaa wale wanafunzi, lakini cha muhimu ni ile sauti iliyotoka juu kwa Mungu Baba ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikilizeni yeye. Haleluya! Na wakajikuta wao wamebaki na yeye na yeye tu. Dondoo la pili linahusisha imani.
Hapa tunaona kwamba mstari wa 3 anasema hata divai ilipowatendikia, mama yake Yesu akamwambia hawana divai. Kwenye harusi mahali kama hapa, kujikuta hamna vinywaji vya kutosha inaaibisha, inakuwa ni jambo la aibu. Pengine kuna mambo ambayo umepitia 2019 yamekuwa ya aibu. Januari 2020 yamejitokeza, yamekuwa ya aibu. Lakini wako wajumbe kama mama yake Yesu hapa, wajumbe pako mahali kama hapa VCCT ambapo unakuja na kulisikia neno lililo hai linakusaidia kubadilika. Neno hili ni lipi? Mama akawaambia, Yohana anaandika, hawana divai. Yesu alikuwa amealikwa hapo harusini, hata divai ilipowatindikia akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Katika Biblia ya Kiingereza ndiyo inaunganisha, inafananisha zaidi na lugha ya asili ambayo ni Kiyunani. Imetumia neno mwanamke, nina nini mimi nawe? Yesu ilibidi katika huu muujiza wa kwanza wa hadharani ambao aliufanya hadharani, umati wote unaangalia, ilibidi aonyeshe kwamba yeye ni tofauti. Kwa kuwa mama alimbeba katika tumbo, haimpi garanti asiwe mwanamke sawasawa na mwanamke mwingine yote aliyopo hapa. Kwa sababu alimbeba Yesu, bado anaenda kwenye category, anaenda kwenye viwango vya anayemhitaji Yesu kama mwingine awaye yote. Halo kanisa, maana yake kwa kuwa alimbeba Yesu, sio garanti, sio cheo. Hawa Waswahili waliotuwekea hapa hawajapatia sawa, kwa sababu yeye ni mama kwa kumbeba tumboni, lakini inapokuja kwenye uwezo wa kiungu wa kukuokoa wewe, wa kukufanyia miujiza, hakuna cha mama, hakuna cha shangazi, hakuna cha mjomba. Anayehitajika ni Yesu Kristo peke yake, Simba wa Yuda, Alfa na Omega, anajitetea, ni mwanaume peke yake. Umwamini na uokoke. Haleluya! Hakuna atakayeingia mbinguni bila Yesu. Ni lazima umwamini Yesu, ni lazima, lazima umwamini Yesu. Yesu peke yake ndiye mlango. Yesu peke yake ndiye njia. Yesu peke yake ndiye kweli. Yesu peke yake ndiye uzima. Haleluya! Yeye anatosha. Ndio maana sasa unaona alipofanya utofauti ule, wengine hawakuelewa labda kwa nini ametumia neno lile. Kwa wale ambao mama zenu bado wanaishi, mimi wangu aliisha kwenda kwa Bwana Yesu. Ukitokea huko mtaani unakotokea, unafika nyumbani, labda kuna majadiliano fulani, halafu namwambia mama mwanamke, halo, we huwezi kufanya hivyo, we huwezi kufanya hivyo, na hatufanyagi hivyo. Lakini hiyo haina maana anamshusha hadhi mama yake. Ina maana kwamba, ndio maana anamwambia muda wangu bado, kwa sababu mimi nitanywea kikombe ambacho wewe huwezi kunywea. Mimi ni mwokozi wa hawa, mimi ndio njia ya hawa. Kwa hiyo haiwezekani uombe kupitia yeye, yule mama ndio Bwana Mungu au Bwana Yesu akusikie. Hapana, kwa sababu yeye anajitosheleza. Inabidi uende kwake moja kwa moja. Haleluya!
Yeye yule mama alikuwa anaijua hiyo siri. Je, VCCT tunaijua hiyo siri? Siri ni kwamba anawajibu atakalowaambia lolote. Mstari wa 5, fanyeni atakalowaambia. Umwamini hata kama vitu vingine huelewi. Mwamini, na likitoka tu kinywani mwake, hey, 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 jazeni mabalasi maji. Sio ala. Sasa mabalasi maji mnaanza kuulizana maswali au mnanong'onezana hapa. Sasa mi maji kwenye mabalasi manake hamna. Jaza jaza. Haleluya kanisa. Huyo ni Yesu Kristo. Jaza tu. Halafu mwachie mzee wa kanzu moja. Anafanya tu shughuli. Haleluya! Yuko mtu mmoja katika Yohana sura ya 4 mstari wa 46 hadi 54, unaweza kuandika. Huyu bwana alikuwa ni mtu wa heshima zake. Yohana sura ya 4. Naye huyu bwana alikuwa na mtumishi wake anaumwa, maana alikuwa na wafanyakazi wengi. Sasa mstari wa 46 pale anaeleza mpaka 54. Bwana Yesu akamwambia, nenda nyumbani kwako, mtumishi wako ameshapona. Mfanyakazi wako ameshapona. Alichofanya ni nini? Ni kutii, ni kuamini. Haibidi akokotane na Yesu mpaka nyumbani kwake, hapana. Aliamini. Dondoo la pili ni kuamini. Dr. Misigaro Misiere, wewe amini. Mwamini Yesu. Mkuu kuliko Yona yuko hapa. Mkuu kuliko Musa yuko hapa. Mkuu kuliko manabii wanaotembea mtaani huko yuko hapa. Jina lake ni Yesu. Anajitegemea. Peke yake ni Simba wa Yuda. Alikuumba kwa mfano na kwa sura yake. Haleluya! Umewahi kujiuliza kwamba watu bilioni 7.6 dunia nzima hakuna anayefanana na mwingine? Umewahi kujiuliza hilo? Hawa feki wanaoambia, jiulize kwamba wewe ukiweka dole gumba pale, mwingine akaja akaweka pale, haiwezi kuwa sawa. Uko peke yako na hakuna mwingine. Mungu hatoi carbon copy, hatoi, anafyatua tu kama makaratasi tunayofundishia vyuoni, halafu hili na la huyu na la huyu na la huyu vinafanana. Hapana, Mungu ni original. Haleluya! Ndio maana kama huna mikono, kama yule mhubiri wa Marekani ambaye asili yake ni Australia, anaitwa Nick Vujicic, hana miguu, hana mikono. Unafikiri anawekaje? Kwa mfano kama anakuja Tanzania na wanataka aweke nani, aweke kidora pale, atafanyaje? Lazima wachukue fingerprint. Fingerprint wanachukuaje? Anaweka ulimi. Ulimi wako haufanani na ulimi wa mtu mwingine. Haleluya! Gumba haifanani na mwingine. Ulimi, ncha ya ulimi haifanani na ya mtu mwingine. Ncha ya ulimi inaweza kutumika kama alama maalum ya kuonyesha kwamba wewe ni tofauti na mtu mwingine. Haleluya! Kwa hiyo usifate fate tu. Majitu yanatokea kwa unafuata tu, unafuata tu. Wewe ni original. Peke yako umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Hakuna anayefanana na wewe. Haleluya! Ndio maana nimesema 2020 ni mwaka wangu wa nini? Jaza wewe pale. 2020 ni mwaka wangu wa mafanikio. Ni mwaka wangu wa kuziacha dhambi za siri. Unaweza kuwa unaimba kwaya, samahani vijana wangu, nawapenda sana. Unaweza kuwa unaimba kwaya lakini una madhambi ya siri. Unaweza kuwa umebeba miungu ile ya baba zako kama ile ya Raheli. Ukija kutafutwa ufunuliwe miungu ile, unaikalia. Lakini Mungu anakuona. Acha dhambi za siri, acha dhambi za kujificha, acha vyovyote vile.
Sema, mwaka huu ni mwaka wangu wa kukombolewa, niwe safi mbele za Mungu. Haleluya! Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 18 hadi 21, andika. Hawa wana wa Israeli, mstari wa sura ya 20 Kutoka 18 hadi 21. Hawa wana wa Israeli walikuwa wanaogopa kwenda mbele za uso wa Mungu. Ilibidi Musa waambie msiogope. Ilibidi wajue kwamba Mungu yuko upande wao, sio kinyume na wao. Mpe mtu mmoja mic atusomee Kutoka 20 mstari wa 18 hadi ule wa 21. Tusomee haraka. Haleluya. Kama ipata tusomee Kutoka 20:18 hadi 21.
Kaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utiisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. 21. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akakaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo.
Asante, asante sana mtumishi wa Mungu. Unaona wanadamu, ndio maana tunafatafata tu. Mtu mwingine anawasemea, anakwenda atusemee kwa Mungu. Kwa nini? Mungu hapa anawaambia nyinyi, Musa anawaambia njoni. Mungu ni rafiki yetu, ametuumba sisi kwa mfano na kwa sura yake. Njoni, njoni tumwabudu, na kama kuna dhambi tuziache, twende kwa Mungu wetu, tuisikie sauti yake mwenyewe. Wao hawataki, wanataka wamtume mtu mwingine. Huyu mtu huyu amezoea kutoa shuhuda za watu wengine. Amekaa pale miaka 38, anasikia, lakini ni mtoa shuhuda za watu wengine. Maana yeye amezoea hiyo mpaka anamwambia Yesu. Unajua, unaweza kuzoea kutoa shuhuda za watu wengine. Yule mama alienda South Africa, Mungu akamtendea muujiza. Yule dada lelelele, ndoa ya yule bwana Mungu yani amewatendea muujiza wa ajabu, wamenunua gari mbili. Yani wewe ni kushuhudia mambo ya watu wengine. Safari hii harabashaka, hata Yesu alimjua huyu ni bingwa wa shuhuda za watu wengine, ni bingwa wa mafanikio ya watu wengine. Na baada amekaa tu 38 anangoja malaika. Sasa Bwana mwenyewe katokea. Mwambie jirani yako, Yesu yuko hapa. Alipotokea, kwa sababu amezoea, anampiga shuhuda Yesu. Unajua tena hapa mambo yalivyokaa hapa. Kuna malaika huwa anatokea, kuna nini na nini. Unajua kuna watu wako mabingwa tu kueleza mambo ya watu wengine. Sasa Yesu kafika. Yesu hataki hata kusikiliza ile maneno. Mwisho wa yote anamwambia, Bwana we, inua godoro lako. Haleluya! 2020 VCCT. Sisemi shuhuda ni mbaya, lakini kuwa wewe siku zote ni mtoa mashuhuda ya watu wengine. Dada yule aliponywa bwana, tena alikuwa na ugonjwa mbaya sana wa kufa, akaponywa. Lakini wewe unaona unaendelea vile vile. No, badilika. Mungu ni yule yule, hana upendeleo.
Aliyempa baraka hizo huyo ndiye atakayekupa baraka hizo wewe. Haleluya. Haleluya. Na wao sasa wanataka wasikie ushuhuda wako. Na Yesu akishakuwa amekaribishwa, na Yesu akishakuwa ameaminiwa kwa kweli kweli, sasa yatabadilika. Baada ya kuwa unasikiliza shuhuda za wengine, nao sasa watasikiliza shuhuda yako. Haleluya! Glory to God. Alafu jambo lingine ni pale kwenye sura ile ya 5, no, sura ile ya 6. Sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 14. Hii inalingana na ile ya kwanza walipoenda kuonja. Hapa anayotendea muujiza ambao wa kuwalisha wale watu 5,000. Hawa 5,000 ni wanaume. Kama hapa VCCT, uache watoto, uache wa mama, ubakize na wanaume. Sasa wako 5,000. Je, ukiongeza na watoto na wamama walikuwa wengi zaidi. Na Biblia imehakikisha kwamba katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Marko, Luka na Yohana, wote wanne wameutaja muujiza huo wa kulisha watu 5,000. Roho Mtakatifu alihakikisha huo muujiza, kila mmoja wao ameutaja. Kwa nini anautaja? Ili akujulishe kwamba katika mwaka huu wa 2020 Bwana hatakupungukia. Haleluya! Ni mwaka wako wa supernatural, ni mwaka wangu wa miujiza, ni mwaka wako wa miujiza. Mungu hajapungukiwa. Alichokihitaji hapa ni kale ka chakula ka yule bwana mdogo. Kapewa visamaki vyake na kapewa nani mkate wake. Haya, nenda huko, kuna mkutano sijui nini. Anaenda. Na kina Andrea wameanza kubishana, sasa hapa tutafanyaje? Ima mtu yote haya na nini na nini. No, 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 no. Hiyo sio shida. Madamu yupo Yesu. Haleluya. Madamu yupo Yesu, mambo yote ni sawa sawa. Haleluya kanisa. Na pale kulitokea muujiza wa ajabu ambao kila mmoja wao ameurekodi muujiza. Na walionja, sio walionja tu hawa, walikula. Walikula kiasi kwamba baada ya hapo wakawa wanamtafuta Yesu awalishe mikate. Kila wakisikia, oh, alikuwa hapa ameenda kule na nini, na wao wanakimbilia kule ng'ambo. Wakati ule anatembea juu ya maji amefika kule, wale Waswahili walishapita kule wakaenda kule ng'ambo. Halafu wakawa wanashangaa, Bwana Yesu ulikujaje huku saa ngapi? Kumbe ni wakati ule alitembea juu ya maji. Akawafuata wanafunzi wake wakamkuta yuko ng'ambo. Wanataka kula mikate. Sasa huu mwaka 2020 sio wa kula mikate, ni wa kuzipokea baraka. Tusing'ang'anie kwenye tunavyobarikiwa, tumng'ang'anie kwa yule anayetubariki. Haleluya! Wewe unanunua kagari tu kamoja na kanisa unaacha. Ulikuwa unaomba Mungu, haleluya, karabo shaka niraboka nikirabo naraboka, nipate mtoto, napata mtoto, na kanisa hamuji, mko bize. Mko bize, mnafanya nini? Maana kila mtu ana masaa 24 na siku 7 hizo hizo. Wenzako wanazipata wapi za kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Wewe huna hata saa moja ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ni tatizo. Mibaraka isituondolee yule anayetubariki, bali imkaribishe zaidi yule anayetubariki. Haleluya. Sasa wewe kagari tu umeshazuzuka. Je, wenye ndege wasemeje? Wenye ndege ambao wanamwabudu Mungu, akina Creflo Dollar na wengi wanaenda tu kanisani, hawaachi kwenda kanisani. We gari tu umeshapata shida. Haleluya. Kwa hiyo mikate tusikimbilie, bali tumkimbilie mleta mikate. Haleluya. Baraka sio mbaya, baraka ni nzuri, na kanisa la leo linahitaji baraka, lakini tumng'ang'anie yule anayetubariki. Haleluya.
Katika sura ya 6 hiyo hiyo mstari wa 15 hadi wa 21. Yesu alipokwenda kule kwa wanafunzi walikokuwa, alikuja akitembea juu ya maji. Tarajia vitu vikubwa kutoka kwa Yesu. Tarajia mambo makubwa. Yaani na utazama huu mwaka, natamani huu mwaka kilichojificha. Mimi Misigaro nikazaliwa, nikaumbwa, nikaiona 2020. Nataka nikijue siri iliyomo katika mwaka huu. Sio naenda tu pale Indian Ocean unasema alikuwa pale Dr. Misigaro anahubiri, ngoja tukanyage maji. Utazama. That's foolishness. Hatusemi hivyo. Tunavyosema ni kwamba Mungu akishakuwa ndani atakushika mkono na atakwambia, Petro njoo, njoo. Dada Mariamu njoo, njoo. Tembea huko pamoja na mimi. Maana uliye naye ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Haleluya! Ngoja tumalizie hapa. Yohana sura ya 9, mtu mmoja tusomee haraka sana mstari wa kwanza hadi wa 12. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 12.
Yohana 9 mstari wa kwanza mpaka wa 12 nitasoma. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, huyu mtu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyo hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje?
Mpaka 12.
Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui.
Hapo hapo. Huyo aliyenipaka tope ni Yesu. Nimewambia ibada ya kwanza, pasta wetu pamoja kwamba nampenda sana huyu baba. Yaani nawapendeni sana VCCT. Lakini huyu bwana nampenda pia zaidi. Lazima niseme. Kama ni udhaifu sema ni udhaifu. Basi huyu bwana akianza imani ya kuwa anapita pita na tope, anakoroga tope. Kwanza mtu anapotema mate unasikia. Mdomo wetu umeumbwa kwa namna ambayo ukitema mate mtu mzima labda uwe mtoto mdogo tu unatoa tu udelele. Ile sio kutema mate, ile ni majitu tu unalia anatoka. Lakini kama unatema mate inakuwa unasikika sauti. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anasikia. Na yuko vizuri, akili yake anajua. Huyu bwana anatema mate. Halafu ameenda amechanganya na udongo fulani mahali pale, hapa kuna carpet, amechanganya na udongo, ameenda amepaka hivi. Lakini anayetema mate ni Yesu. Sasali, anayetema mate ni Yesu. Anayetema mate siyo Misigaro, siyo Nkone. Anayetema mate ni Yesu. Na kama ni Yesu anatema mate, mimi nataka nitemee zaidi. Kama yeye ndiye anayetema mate, mimi nampa 100%. Tema mate unavyotaka juu yangu. Kwanza wewe ndiye uliyeniumba kwa mfano na kwa sura yako. Mimi Misigaro ningejulikanaje? Uliniumba wewe kwa mfano kwa sura yako. Sasa leo hii unanitemea mate, unatengeneza na macho yanaona. Sasa shida iko wapi? Maana huyu ndiye muumbaji na huyu ndiye anayetema mate. Sasa Mswahili mwingine akitokea huko anatema mate, kimbia, maana sio Yesu. Haleluya!
Ukiwasikia wanatema mate na wanavuruga macho ya watu, kimbia. Kama ni vcct, njoo hapa kwa miguu ya mzee, tulia tu hapa. Kule wanatema mate. Wanatemaje mate? Kwani wao Yesu? Asio Yesu bwana. Mswahili tu kaibuka huko. Amejipa mataito na sijui nini nini. Kimbia! Kwa sababu ni Yesu tu peke yake. Simba wa Yuda anajua anachokifanya. Na yule bwana alipojua ni Yesu akatulia. Leo hii vcct, ukijua tu ni Yesu, tulia. Maana anajua anachokifanya. Wala hutaumia, wala hutaaibika. Utafanikiwa. Pointi ya mwisho nataka kumalizia Yohana 20:19 hadi 20. Naomba usisahau. Sura ya 20:19 hadi 20. Ukumbuke kitu kimoja, kwamba huu ni mwaka wa 2020. Kwa kama umekuja na Biblia yako mwenyewe, kama umekuja na Biblia, mke wako ndiye amekuja na Biblia, wewe kuja na Biblia, mwache akupigie mstari pale na atakuonyesha ukifika nyumbani. Lakini kwa nini yeye aje na Biblia, wewe usije na Biblia? Lakini mstari wa 19, kwa hofu ya Wayahudi walikuwa wamejificha. Ujue Yesu ameshafufuka. Wanajua kabisa Yesu ameshafufuka, taarifa wameshazipata, lakini kufufuka kwa Yesu haiwasaidii wao. Kujua Yesu alikufa na kufufuka haikusaidii wewe, maana hofu walikuwa nayo ya kuogopa Wayahudi. 20:19 imeisha na mambo yake, lakini ipo 20:20. Haleluya! 20:20. Huo mstari naomba usiusahau, maana nami ndio nimeuegemea huo huo. Katika 20:20 Biblia inasema, haleluya. Tunapomalizia 19 inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya Ijumaa, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama, mstari wa 20, katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Ameshaleta taarifa njema, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Utakapomkaribisha Yesu, utakapomwamini Yesu, amani itakuwa juu yako. 2020 inaweza kuwa na vitimbwi vingi na vurugu nyingi, mimi sitazijua, pastor hatazijua, lakini wewe ujue kitu kimoja, kwamba yule Yesu aliyetokea pale ndio huyo huyo ambaye na wewe amekufufua. Na wewe amefufua miradi iliyokuwa imekufa, ndoto zilizokuwa zimekufa, maono yaliyokuwa yamekufa. 2020 ni mwaka wake wa ufufuo. Haleluya! Mwambie jirani yako, huu ni mwaka wangu wa ufufuo. Huna haja ya kumweleza mambo yote, orodha kubwa nini na nini. Achana na hayo ya nyuma. Wewe lenga kwenye lile lengo kwamba mwaka huu ni mwaka wako wa ufufuo. Mungu atavifufua. Mungu atavileta vitu kwa upya kabisa. Kama asubuhi ya mchana wa leo unaungana nami katika kusimama na kumwambia Bwana Yesu, naomba amani yako iwe juu yangu. Naomba ufufue ndoto zangu, ufufue ndoa yangu, ufufue chochote kile ambacho moyoni nakijua.